Imekuwa ikishikilia kuwa kila mtu anafaa kuzingatia umbali wanaokaa au kusimama na mtu mwingine ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Lakini licha ya kuwa hili ndilo agizo kwa kila mtu katika vitongoji duni, wakaazi wanasema hicho ni kibarua kikubwa kwao. Enock Sikolia alikuwa katika mtaa wa Mukuru kwa Reuben na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa majina naitwa Magdalene Mwongeli, naishi Reuben. Nimeshasikia hiyo nini ya serikali na kwangu nasikia ikiwa ngumu, hasa hasa kwa upande wa watoto wangu. Sioni vile naweza kaa mbali na watoto wangu, na ni lazima watembee tembee na marafiki zao. Kwa nyumba yangu ni rumu moja tu, single room tu, na tuko wengi, yani tuko sita. Hiyo ugonjwa ikishika mmoja, lazima sisi yote itushike. Naniogopesha juu sasa mimi naweza kuwa nimejikinga ama mwingine amejikinga na mimi niko nayo, nimwambukize ama niambukize. Wanakaa pamoja juu distance ni ngumu, ile inaambiwa itumike haiwezekani.
Hiyo distance ni ngumu hapo.
Ni ngumu.
Ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona, serikali imesisitiza kwamba ni sharti kanuni za kuzingatia umbali wa mita 1.5 izingatiwe. Lakini kwa wakazi wa eneo la Mukuru kwa Reuben, hicho ni kibarua kigumu zaidi. Mtaa huu wa mabanda umebanana na hapa ni rahisi kwa ugonjwa wowote kuenezwa kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Na licha ya juhudi za shirika la Kenya Red Cross na hospitali ya Reuben kutoa hamasisho, ujumbe huu hauchukuliwi maanani. Kwa wanaokwenda kwa miguu, waliozama mazungumzoni na wanaosongana nywele barabarani, hali ni ile ile.
We are limited to space, and then you find so many times we are not able to respect those initiatives or measures given by the government.
Mazingira chafu na uhaba wa maji ni changamoto kuu katika maeneo haya. Tulipofika Mukuru kwa Reuben, tulipata watu wengi wakiwa wamezingira gari hili la maji, kiu chao kikiwa kupata angalau mtungi wa maji, na tishio la korona halikuwa jambo kwao.
Sio rahisi kukaa kando na mwenzako, kwa sababu hii kijiji tuko watu wengi sana, na si kupenda kwetu, ni ile shida tuko nayo, sababu hao watu wako hapa na wale wa maskini ya chini.
So tunaomba serikali ikuje na mechanism ile wakati kuna msaada kama hii ya maji, tujue ni njia gani watu watapata maji kwa njia nzuri, tena tusiwapatie maji endangering them na ugonjwa in case of any outbreak, tena itasambaa kwa haraka sana kwa informal settlement.
Mtaa wa Reuben uko na idadi kubwa ya watu walio na maradhi ambayo shirika la afya duniani WHO linasema inawafanya kuwa katika hatari ya kupata ugonjwa wa COVID-19. Maradhi haya yakiwa shinikizo la damu, kisukari, ugonjwa wa moyo, mshtuko wa moyo, saratani na magonjwa ya pumu na kifua kikuu. Tulitembelea kituo cha matibabu cha Reuben ili kujua kiwango cha tatizo hili. Hapa tulipatana na Benson Kioko anayeuguza maradhi ya kifua kikuu akiwa amekuja kwa uchunguzi wa kimatibabu. Kioko alipatikana na maradhi hayo miezi 3 iliyopita,
Pande hiyo mita 1 kwangu naweza, lakini pande ya nje inakuwa kibarua kigumu kwangu. Mimi mwenyewe waga naishi peke yangu,
lakini sasa janga la korona linampa kibarua kingine.
Rumu yenyewe ni 12 kwa 12, alafu ile kibali ambayo imewekwa kwa kutoka mlango wangu mpaka wa jirani, hiyo mita 1 nadhani imeshazidi, lakini hapa kwa njia nayo hiyo siwezi sema ati pande ya mita 1 hii kwa ushauri, si unajua kila mtu ako katika harakati zake za kutembea akitafuta lisho ya kila siku.
Enock Sikolia, Runinga ya Citizen.